Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu kwenye moja ya station bora zaidi. Hii ni Gen X Online TV. Natumai uko buheri wa afya kokote pale ulipo unatazama, lakini yote kwa yote tunakusihi na kukuomba pia subscribe kwenye YouTube channel yetu, kuwa moja ya balozi bora zaidi kwa kufuatilia stori zetu, lakini pia vile vile kwa kutuma comment kwa kujua ni kipi ama ni lipi ambalo tunalifanya na ni kipi ambacho tukiongeza katika kile ambacho tunakifanya. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imeshika headline na vichwa vya habari siku hii ya leo ni baada ya mchezaji Mayele kupata kuwa mchezaji bora wa mwezi au mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa mwezi huu hapa wa 2000 na kwa mwezi huu hapa mwezi Novemba, kumradhi, mwezi Novemba ametengeneza headline kubwa kabisa, lakini pia vile vile kitu kikubwa ambacho kimeweza kutengeneza historia nyingine ni baada ya mchezaji huyo kuwa ni miongoni mwa watu kama mabalozi wazuri zaidi kuonyesha kile ambacho alichokionyesha juu ya mchezo ambao alicheza dhidi ya Namungo. Moja kati ya kitu ambacho alikifanya mchezaji huyu, aliweza kuonyesha ishara ya kushangilia, lakini kuonyesha kama alama ya kusihi au kuwaomba watu ambao raia au wananchi ambao wanatokea katika nchi ya Rwanda kuacha kuwaua au kuwafanyia vitu vya kikatili wananchi wa Kongo ambao wako mipakani kati ya Rwanda na nchi ya Kongo. Upate kufahamu mpenzi mtazamaji, kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kule katika mipaka ya Kongo na Rwanda juu tu ya changamoto za madini, ambapo mpaka sasa hivi takriban ya watu kadhaa wameweza kupoteza maisha yao, lakini wengine kujeruhiwa kutokana na janga hilo ambalo linaathiri kabisa ule tunasema uhuru au hali ya utulivu katika nchi hizi mbili, ambayo hali hii imekuwa imeendelea takriban miongo miwili sasa hivi mpaka mitatu, watu wakigombania madini, watu wakigombania mali, watu wakigombana katika sehemu hizo hapo, kila mtu akitamani kuchimba migodi, kuchimba ardhi yenye thamani katika sehemu hiyo. Mimi nakukumbusha tu, wewe ni miongoni mwa wadau ambao sasa hivi unafuatilia na unatamani kujua mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea, ni kipi ama ni jambo gani ambalo linakuwa linaendelea. Hii ni moja kati ya story ambayo imemeka headline zaidi katika bara la Afrika, haswa huku katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Magharibi, lakini pia vile vile na hata Afrika ya Kusini, kwa sababu Wakongo wako sehemu nyingi ya dunia, na pia vile vile anapoguswa Mkongo sasa ameguswa ni Mwafrika mwenzetu, lakini pia vile vile ni binadamu mwenzetu. Kwa hivyo na sisi tuwe miongoni mwa mabalozi wazuri kwenye kuwakilisha hili kwamba huu ukatili ambao unaendelea katika nchi ya Rwanda, baadhi ya watu katika nchi ya Rwanda kuwaweza kuwafanyia vitu vibaya Wakongo wale ambao wako mipakani, si jambo jema, lakini pia vile vile ni jambo la kulaani. Mimi nakukumbusha tu kwa muda wako huu unaweza kusubscribe na kupata hizi info zote ambazo zinaweza kukufanya ukapata kujua katika nchi mbalimbali ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea na kupata kujua kwa uweledi wako. La kwanza kupata kufahamu kwamba mpaka sasa hivi Mayele ameweza kuwa mchezaji bora katika msimu huu hapa, katika msimu huu wa Novemba. Tuangalie mwezi Desemba ni nani ambaye atafanya vizuri zaidi, lakini cha pili ni juu ya info hii ambayo tumekuletea ya kile ambacho kinaendelea kule kati ya Kongo na Rwanda katika mipaka ya zile nchi mbili juu ya kugombania madini. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini uwe wa kwanza pia kubonyeza alama ya kengele ili mradi notification zetu zikufikie kwa urahisi katika kila story ambayo hapa itakuwa inakufikia. Hii ni Gen X Online TV. Ciao.